BMG PamojaDaima.
Lakini mnaweza mkaona kwamba hakuna haja ya kufanyia kazi kwenye maofisi kama haya. Tuchukulie mfano wa Kivulini wanavyotembea kwenye maeneo. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Magu, yawezekana semi kwa ubaya, katika wakuu wa wilaya wanaoongoza kuishi na shida za watu, mimi mmoja wapo. Katika wakuu wa wilaya wanaotembea site, mimi ni mmoja wapo. Hata hivi nimechelewa kwa sababu nilikuwa na watu site, nakutana na watu huko waliko. Mimi nimeshawaambia mkija ofisini kwangu ni story. Mama ananung'unika shamba limeondoka, haliko ofisini huko. Mama anasema nimeachika, nimenyang'anywa kila kitu, haliko ofisini kwangu kule. Mtoto kaacha shule kaolewa, hajaolewa ofisini kwangu, yuko kule. Mtoto kafanyiwa ukatili, ni kwenye mazingira ya watu wanaoishi kule, sio ofisini. Kwa hiyo jamii, kuna maeneo yameathirika sana. Fikiria yanayoonyeshwa leo, mimi nimeishi nayo na yaona. Mama ambaye anapika vitumbua saa 11 amewasha moto, amekwenda kupika vitumbua akaviuze kuanzia saa 1 asubuhi, anahangaika navyo mpaka saa 4 usiku. Hajui mtoto kaenda shule, kasindikizwa na nani, amerudi nyumbani saa ngapi, ameshalala ama la. Mama anasubiri tena saa 11 alfajiri aamke tena akaanze kuandaa kupika vitumbua vingine, kuwahi kwenda kutafuta riziki. Hajui mtoto alisoma, hajasoma, hajafuatilia. Yuko mtu anamchukua na bodaboda katikati ya njia anamwaisha, na ikifika saa 8 mtoto anatembea umbali mrefu, anapiga miayo, anakuja mtu mmoja anafanana na mtani wangu Yasini, anasema nina 200, hebu kanywe soda pale. Mtoto analogeka barabarani tu. Hatimaye mtoto anazaa kabla ya muda wake, anaacha shule na mambo mengine. Field tunayaona. Mtoto huyo huyo anaanza kuandaliwa mazingira ya kuharibiwa akiwa mdogo, kwa sababu jamii tulionayo haijawekeza kwenye elimu, haijawekeza kutunza watoto, inatafuta mali muda wote. Tofauti ya sisi tunaoishi mjini, tunaofanya kazi ofisini kama hivi, tuna watoto wanachukuliwa na gari asubuhi, anapelekwa shule. Unarudi unamuuliza mtoto amesoma, anakwambia nimesoma haya hapa. Kwa sababu maisha ya kwetu yako tofauti na kule watu wanaoathirika. Leo tunajionea mzazi, mama aliolewa mwaka 72, mwanaume anajiona ana nguvu, kaongeza mke wa pili, kaongeza watatu. Na samahani kutaja maneno haya, Wasukuma wanaongoza kuwa na wake wengi wengi. Akisha kuwa na mke wa kwanza, ameona amechoka, anatafuta mwingine replacement. Lakini akiona hivyo haitoshi, anasema nimeongeza na ng'ombe 20, nimeshapata ng'ombe wa kutosha, naongeza mwingine. Yaani kuwa na wake watano, sita, wanne ni jambo la kawaida sana. Wanaoathirika ni watoto. Na inafikia wakati wanaume sisi tunamwacha mke wa kwanza, unaanza kuishi na mke wa mwisho. Huku hujui watoto wanaendaje shule, huku hujui watoto wanaendeleaje hata kwenye afya zao na maisha yao. Kinachotokea nini? Mama huyu ambaye ameona mwenzake ameongeza mke wa tano, anatafuta kibumu kingine huku, anatafuta mtu wa kumsaidia na yeye. Mzee mpaka aje akumbuke matumizi, miezi miwili imepita mitatu, anakwenda kupeleka matumizi ya mke wa kwanza na ana wake watano. Inapelekea nini? Mama yule anapata mtu kumbe ameenda kutafuta na yeye kuchuma pale mwanaume mwingine, watoto wale sasa mama na yeye anawatelekeza. Sasa amebaki na mume kama anaona kama mume mpya, anamtunza tunza hivi kidogo. Watoto sasa wanajiendea.
Wengine wamekuwa kuwa wamevunja ungo, watoto wanaacha kwenda shule katikati ya safari. Humo ndani riski nyingi kwa wale watoto, hakuna anayewafuatilia kwa karibu. Fikiria mfano mzuri, ikibahatika klipu moja ikaja hapa, wakati mwingine mnaweza kulia na machozi, na naombea ikamilike. Watu wa vyombo vya habari wote wanayo. Wilaya ya Magu yuko mtoto wa darasa la 6, ana miaka 15, alipewa ujauzito na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji amejaliwa na mitumbwi mitatu, ndio tajiri kwenye hicho kijiji hicho Ijinga hapo. Nini alifanya yule mwenyekiti? Amechukua udhaifu wa mzazi wa mama. Yule mama mme wake walishaachana, ana nyumba nyingine ya tatu huko. Mama yule anatoka anaenda kuhangaika huko, huyu mwenyekiti akapata nafasi, kaona yule mtoto shati limechanika, anaenda shule kwa shida, akaanza kumzengea, wewe natakiwa nikutafutie uniform na kuona kama una akili nzuri. Kumbe sio uniform, anatafuta uniform ya 4. Kampigia hesabu mpaka akamwambia, siku mamako akiondoka mimi nitakutafuta nikufuate. Mtoto mdogo kaenda kuambiwa njoo, kaenda mtoto kaambiwa nitakupa hela shilingi 20, na mwenyekiti alivyo mjanja anamuonyesha, unaona hizi shilingi 20 ndio za kwako, lakini twende kwanza nyumbani kwangu. Mtoto akafika nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji mwenye dhamana ya kusimamia serikali, mwenye dhamana ya kufuatilia maovu, ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye kijiji. Kamuingiza kwenye 18 mtoto wa miaka 15 darasa la 6. Bahati mbaya sana, siku ya kwanza anajaribu kwa yule mtoto na mimba. Mtoto yule amekaa kidogo, mwezi wa kwanza wa pili anapendeza, hali ikabadilika. Kama mnavyojua walimu, kila baada ya miezi mitatu watoto wanapimwa kujua watoto wa kike darasa la 6, la 7 na kwenye sekondari. Mtoto kapimwa na ujauzito. Nini kilipelekea sisi kujua? Baada ya kupimwa, mwalimu mkuu akatuambia huyu mtoto ni mjamzito. Sasa tunajuaje? Hebu kaa fanya urafiki na huyo mtoto akwambie ni wa nani. Mtoto akaeleza kidogo tu, mimi nikasema hapana. Kwa hatua zangu nikatuma mtu mzima na jeshi langu la akiba, mgambo mmoja, wakaenda wakamchukua mama, wakamchukua mtoto, wakaja naye ofisini kwangu. Nikasema ngoja nizungumze sasa kiurafiki, na bahati nzuri nilikuwa nimeandaa na vyombo vya habari, iko clip, haina shida hata kidogo. Mtoto nikamwambia, mimi ni baba yako, sijakuita kama mkuu wa wilaya, nieleze mwanangu, nataka kukusaidia. Mtoto akasema, nimepewa ujauzito na mwenyekiti wa kijiji na alinidanganya akaniambia ananinunulia uniform, na tulifanya hivyo wakati mama amesafiri, alipata msiba, lakini ndio nikapata ujauzito, na leo hii msiwe na shaka huu ujauzito ni wa mwenyekiti. Nikamwita hakimu, nikamwambia hakimu, wewe umesoma sheria na mimi nazijua. Sasa kwa sababu kabla hujaenda mahakamani kwenda sasa kupeleka kesi, unapaswa umuulize aliyefanyiwa hicho kitendo kama ni kweli akili, njoo muulize hapa. Mtoto akaeleza vizuri pasipo na shaka kwa maneno yake, ni kweli nimepewa ujauzito na mwenyekiti na niliyerubuniwa hivi na hivi. Tukafunga ukurasa, nikamwambia hakimu, andaa siku ya kesi, mtuhumiwa nimeshamkamata, yuko tayari mahabusu. Na Mungu anisamehe, nilisema asikae polisi, nenda moja kwa moja na gereza pale, akae kule potelea mbali. Tumefanya hivyo, mwenyekiti amekaa ndani mwezi mmoja, nikasema anzisha kesi. Cha ajabu, tumeanza kesi, yule mwenyekiti akatuma ndugu zake, akasema siwezi kuozea humu, nendeni mkamwite yule mama. Pale anapoishi yule mama sio kwake, hana makazi ya kudumu. Chukueni hizi hela, mnunulieni kiwanja, mkabidhini, mpeni na 1,050,000 hii hapa.
Mama akapokea mlungula. Hebu fikiria ingekuwa wewe hujawahi kukamata shilingi milioni 1, ukiwa nayo kila mtu atajua mtaani. Tunawaambia ili mjue mnapofanyia kazi kwenye viyoyozi, fikiria site ikoje. Mama kachukua hela, kashindwa namna ya kuzihifadhi milioni 1, hajawahi kuzipata. Mimi nikapata habari, nikatuma watu wangu. Kumbe siku hiyo amepanga kesho aondoke, atoroke. Na nilisema kesho yake ndio aitwe yule mtoto aende pale mahakamani tuanze kesi. Mtoto naye akafanya mpango wa kumtorosha. Sasa Mungu huwa anaelekeza wakati mwingine. Unajua ukiwa msafi na Mungu anakusaidia. Kwa hiyo alinipitisha vizuri. Saa 11 alfajiri, hujawahi kuona Msukuma amepiga ushungi zaidi ya mtu anayetoka Muscat. Yule mama ameweka ushungi wa hatari, huwezi kujua kama ni yeye. Msukuma huyo Waijinga kwenye kisiwa. Anapita anakwenda kupanda mtumbwi pale avuke aje upande wa pili. Kwa wanaojua Magu tuna Ijinga sisi kisiwa. Yule mama akapiga ushungi, lakini watu wangu ndio watuma wako naye. Nikamwambia msimkamatie hapo, wacha avuke, njooni naye. Hajui. Kaja naye mpaka kuja Kahangara ili aje apande daladala aje mjini. Maana akijificha hapa Yasini hamtajua, mtapishana hapo hapo. Anasimama tu pale Kahangara stendi. Watu wangu hawa hapa, mama, samahani, tunakuomba mara moja. Na kwa sababu nilishawaambia ni nini, kumchukua, ambia sasa tunakupeleka kwa mkuu wa wilaya, ametutuma tukupeleke. Akasema subirini, ngoja, unajua na nini. Nikamwambia hebu mtafuteni huyu mpaka aje. Pale pale tu amefunga burungutu kucheki milioni 1 hii ameshindwa kuhifadhi. Na alikuwa amenyofoa shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo milioni 1 na 40,000 anazo. Akaletwa mpaka ofisini kwangu, nikamwambia mtu atakukuru, chukua hizo fedha, nenda akamhoji kidogo, lakini umrudishe kwangu, fedha zikae hapo. Atakwambia. Aliyasema yote. Na akasema mwenyekiti ananiambia nikimfunga nitapata faida gani? Mtoto wako akizaa mtoto atatunzwa na nani? Achana na hayo, nisamee. Yako site. Mimi nikasema sasa ngoja tutaelekezana. Mwenyekiti abaki. Leo ana miezi 5 sijamtoa. Yuko magereza pale. Mungu atanisamehe. Wewe shindwa kuhukumu hakimu, lakini mimi mbele kwa mbele. Kila kitu ushahidi umetulia, hauna shaka. Alafu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, leo sisi viongozi tuko hapa tunapiga kelele, rasi huyu tunahangaika kujenga madarasa, tunatengeneza madawati, tunataka watoto wasome, alafu watoto katikati ya safari wanaharibiwa. Hatutakubali. Ndio maana mnakataa. Kivulini mko vizuri, mnatusaidia. Muendelee hivyo kutusaidia. Huko site kuna shida. Lazima tukubaliane, twende pamoja. Watoto hawa ambao mzazi akitoka, watoto wakitoka shule wanapewa karanga kwenda kuziuza mpaka saa 5 usiku na vidisko bubu viko mle. Tuna mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, wale wamekaa kwa ajili ya vyeo, sio watu wa kazi. Hatuwezi kufika, hatuwezi. Lazima tuwiwe tukiwa na nafasi za uongozi, lazima tuwiwe tukiwa watendaji, tushirikiane, tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa. Nendeni site muone ukubwa wa tatizo. Leo tukianza kueleza hapa ni watoto wangapi wameacha shule kwa kuolewa. Haya maneno mnayasema tu, lakini nendeni site muone. Kuna wengine walimu wanaishia kusema maneno rahisi tu, utoro wa watoto. Hebu fuatilia utoro wake ni nini. Nendeni mjifunze muone. Yasini unatembea, bahati nzuri wewe unajua, tumezunguka wilaya yote tukiwa na wewe. Mzazi anaishia kuja kusema mwanangu hapa nashangaa juzi amepata ujauzito, amepataje? Kila siku niko naye hapa. Kumbe mtoto yule yule akitoka anaenda shule, anafika kule shuleni, anarudi karibu isiyopungua pengine saa 9 saa 10, anapiga miayo, shuleni hakuna chakula.
Kuna mtu katikati anamwezesha. Ni aibu.
BMG PamojaDaima.